Siku ya tarehe 22 wa 11 2021 majira ya saa 2 za asubuhi, nikiwa ofisini nilipokea taarifa kutoka kwa mkuu wa kituo cha polisi Galula. Walikuwa wakidai mabegi yao ambayo yalikuwa yana matunguli au dawa za kienyeji kwa wale waganga ambao wana almaarufu lambalamba, na walikuwa wakimshinikiza mwenyekiti wao wa kijiji ambaye amewashangisha kila kaya shilingi 1000 pamoja na sado ya unga kuwa arejeshe zile fedha kwa sababu mabegi yao. Kwa wakati huu askari wetu walifanya kazi nzuri sana, waliweza kukamata yale mabegi. Hivyo askari wetu kwa umahiri mkubwa waliweza kuhakikisha kuwa wanalinda kituo, kwa sababu wale wananchi walikuja na mapanga, walikuja na mawe, walikuja na fimbo na walikuwa wengi, wakaanza kukitupia kile kituo cha Galula. Hii ni outpost, walikuwa wakikitupia mawe ambayo ilikuwa ni hatari sana. Hivyo askari walitumia nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa umati ule unasambaratika kwa amani, na wapo wananchi watatu waliweza kujeruhiwa, wawili wako hospitali, lakini mmoja anaendelea vizuri, na huyu alipigwa jiwe na wenzie kwenye kichwa. Lakini kituo tulikikomboa na msako mkali tuliofanya pale ukiongozwa na mimi mwenyewe pamoja na maofisa wangu, na tuliweza kuwakamata watuhumiwa 29 ambao leo tunawafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Fanikiwa kuwakamata. Operesheni ile ilifanyika usiku wa jana yake saa 8 za usiku. Wale waganga walikimbia wakaacha matunguli yao kama haya mnayoyaona, ndio ambayo wale wananchi walikuja kuyadai kupitia mwenyekiti wao ambaye aliwachangisha pesa.